Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Athman Masud. Mimi ni imamu wa msikiti wa Rongai Al-Munawwar. Kadhalika mimi ni katibu katika jumuiya ya Muungano wa Maimamu, United Congregation of Imams. Nimesimama hapa ili kutoa hisia zangu kuhusiana na tukio ambalo kwamba tumeoneshwa jana katika vyombo vya habari, ambapo kumekuwa na mfarakano katika msikiti wa Taqwa Njiru pale Kayole. Kwa kweli tendo hilo ambalo kwamba tukio hilo limetuhuzunisha sana, kwamba msikiti ni mahala pa ibada, kumwabudu Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wa anna almasajida lillahi fala tadu ma Allahi ahadan, kwamba misikiti ni Allah, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, mahala anaabudiwa. Na ni masikitiko kwetu kwamba waumini watakwenda wakiwa wamejihami katika mahala pa ibada msikitini, kwa sababu kwamba utabeba kisu ama utabeba nini. Kwa kweli hiyo kwetu sisi ni huzuni. Hutakiwi kwenda na silaha katika mahala pa msikiti, na ikiwa kunatokea mtafaruku upo, kutokuelewana ama katika uongozi huwa inatokea hapa na pale, lakini kuna njia mwafaka ambayo kwamba mnaweza kutatua matatizo ama vurumai ambayo kwamba inatokea. Kwa hivyo tendo ambalo kwamba limetokea jana, tulioneshwa jana kwamba imamu wa msikiti Taqwa ameweza kujeruhi waumini, kwa kweli ni huzuni kubwa. Ni huzuni kubwa, haingefikia hapo. Nafikiri kulikuwa kuna njia nyingi za kutatua ama kuzuia kufikia hapo. Kwa hivyo nafikiri kwa sababu ni jambo ambalo kwamba liko kwenye mikono ya serikali, viko kotini, hatutaliongelea sana, lakini kile ambacho kwamba tunaomba hapa kiwe ni kielelezo kwa kwetu sisi wanajamii, jamii ya Kiislamu iwe ni kielelezo. Tuheshimu leadership. Kila msikiti uko na leadership yake, kila msikiti uko na uongozi wake. Tuheshimu uongozi ambao kwamba uko pale, na watu wasikuje wakivamia wakidhani kwamba msikiti hauna uongozi. Hakuna pale, hakuna uongozi, kuna uongozi. Kwa hivyo watu waheshimu ule uongozi unaokuta hapo, uheshimu na ujaribu kusuhubiana na wenyewe. Na mambo kama haya tunaomba kaka mustakabali siku za usoni, ama sehemu za ibada, misikiti ambayo kwamba ipo sehemu zote za nchi ama ulimwenguni, tujaribuni tuzuie vurumai, tusitumie njia ya mikono yetu ama tusitumie kujeruhiana ama kupigana katika misikiti, na ni jambo kwamba tunaweza zuia. Kwa hivyo kwetu sisi tunasema ya kwamba pole sana kwa wale ambao kwamba wamejeruhiwa jana, ndugu zetu Waislamu, na pia yule ambaye kwamba aliyefanya namna hiyo hatujui, pengine kuna mambo yamejificha nyuma yake, hatuwezi kuyajua. Nafikiri serikali ndio wako na vyombo vya upelelezi watajua, lakini kwa jumuiya, kwa jumla tunakashifu tendo hilo na tunaomba jamii yetu tusifikie tena hapo pale wenzetu wamefikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rafik Mohamed, ni mkazi wa Nakuru na pia ni ambassador wa peace, na ningependa sana kutoa ujumbe kwamba sisi Waislamu tunaangaziwa kwamba sisi ndo shujaa wa kuleta amani, ila isipokuwa sisi tunapata hiyo cheo, lazima tuwe mfano mwema kwa jamii yote, na tunaweza kusema Uislamu hata kusalimiana unasema asalamu alaikum, inamaanisha amani iwe juu yako. Na kuhimiza hii maneno, lazima tukumbuke kwamba kuna mambo mengi katika jamii ambayo saa hii inawaleta katika hoja ya kiafya, na kuna mental health issues ambayo zinaweza kueneza Jamii wakuwe wanaishi katika hali ambayo ni ya shida, na tunaweza kusema kwamba sisi kama jamii lazima tuwe tuko mbele kuangalia kama kuna chochote inadhulumu watu ambaye tunaweza kuongea na tuweze kuitatua kabla iwe ni threat ama iwe ni disaster. Kuangalia kama hizi hazard, tuko na njia mwafaka ya alternative justice system, na ninaweza kuhimiza Waislamu wote katika nchi ya Kenya tuweze kuchukua hiyo chombo ya alternative justice system tuitumie kwa njia mwafaka ili tuweze kutatua matatizo ya kijamii na katika community zetu, ili tusiwache maneno ifike paka watu wanapigana ama wanafika pahali wanapigana wanaumizana. Sisi tuko kama binadamu na njia mwafaka ya kuweza kutatua matatizo makubwa na matatizo madogo madogo. Pia ningependa kusema kwamba hii ni wakati mambo mengi duniani inaendelea, na tuwe na subra. Tusikimbilie kuchukua hatua kwa mkono wetu. Tuko na serikali na tuko na sheria. Tusiwe juu ya sheria, sisi wote tufuate sheria vile inavyoeleza kwamba tuishi na amani na tuweze kukaa kama ndugu na dada katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hayo machache, nawaomba Waislamu tuwe na utulivu, tungoje tusikie hatua gani tutachukua, na haswa viongozi wasilale, waamke sasa kuona hii ni mfano kubwa ya kuweza kusema tutaki kuona Waislamu wanarudi kuchukua silaha. Sisi sio watu wa vita, sisi ni watu wa kuleta amani. Kwa hayo machache, insha Allah tunawaombea Waislamu wote katika Kenya ili tukuwe na amani. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina najulikana kama Umar Juma, naibu imam Jamia Mosque Nakuru. Ni sikitiko au ni habari ambayo kwamba ni za kusikitisha, wakati ambao kwamba sote tunafahamu maana ya Uislamu. Uislamu ni amani, amani ya nafsi na amani ya akili. Na hii ndio tukio ambao kwamba pia vile vile inawakanganya wale ambao kwamba sio Waislamu. Wakati ambao kwamba Muislamu anafanya tukio na hile tukio pengine ni tukio ambayo kwamba ni kando na dini yake, inatakikana ihukumiwe. Huyu ni mwanadamu wala sio Uislamu. Uislamu haijafundisha mtu kumpiga mwingine, mtu kumjeruhi mwingine, na ndio pia katika dini yetu umekatazwa kumpiga mtu uso. Kwa hivyo imekatazwa kumjeruhi mtu katika uso wake, kwa sababu ndo sehemu ambayo kwamba ni pazuri na ni sehemu ambayo kwamba inatakikana yule mwanadamu aiweke chini wakati anamuomba Mungu wake. Kwa hivyo Uislamu iko mbali na any form of violence, na kuangalia kuwa Uislamu imekuwa ni yenye kuangalia kila mambo. Jambo kubwa ambalo kwamba imesababisha hii mambo sio jambo lingine isipokuwa ni hasira. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anatoa wasia zake alisema mara tatu, usikasirike, usikasirike. Kwa sababu wakati mtu atakasirika atakuwa ni mwenye kufanya tukio ambayo kwamba baadaye yeye mwenyewe atakuwa ni mwenye kujutia na hawezi kurudisha nyuma akaweka mambo vizuri. Kwa hivyo Uislamu inatangaza amani na Uislamu inafundisha mtu kujizuia hasira yake. Na nikimalizia, uongozi inatoka kwa Mungu. Ikiwa mimi ndo sababu pengine watu watakosa pengine sehemu fulani amani, ni bora mimi nitoke, amani iendelee, kwa sababu dini yetu inafundisha amani. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo kwamba imesikitisha na sio picha ambayo kwamba ni nzuri pia mbele ya Mungu wetu. Kwa hivyo kwa hayo machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Athman Ngala. Mimi ni katibu katika muungano wa CIPK hapa jimbo la Nakuru, na ninatoa nasaha zangu kutokamana na tukio lililotokezea Nairobi la imam ama kiongozi wa msikiti kuweza kuwajeruhi waumini. Tukuwe na njia za kusuluhisha matatizo yetu kwa njia mwafaka, na Uislamu umetupa njia tofauti tofauti za kusuluhisha mwafaka. Mimi sana sana nitahamisha tukio hili katika umma wa hasa hasa vijana.
Vijana wanapitia matukio tofauti tofauti, hasa hasa kupitia kwa mtandao. Wanaona mambo ambayo yanaleta kitu inaitwa mental health problem. So kuna kitu inaitwa digital citizenship, ambayo digital citizenship inakupa njia tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia na ukawa utakuwa yale yote yanayoweza kukuletea matatizo kwenye mtandao ukawa unaweza kuyahimili na kuyafuatilia kwa uzuri bila kuwa na mtaharuku ama mtafaruku katika jamii na ukaleta matatizo katika jamii. Mimi nasaha yangu kubwa kwa vijana, tukue makini katika mtandao. Kuna habari za uongo, kuna habari za watu wanafanya cyberbullying kwenye mtandao. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tunakuwa na tools za kutuwezesha sisi kuhimili hiyo misukosuko yote na kuweza kufocus na kile kitu tunachohitaji kwenye mtandao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.